Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni shule ya Blue Nile iliyopo Chanika jijini Dar es Salaam, na leo kumekuwa na mahafali hapa na yupo mzazi hapa.
Ya, mimi naitwa Musa Matias, ni mzazi wa Abigail Musa. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata siku ya leo. Abigail amehitimu na nafasi ya baby class, anaenda sasa kupata nafasi ya darasa la kwanza. Nazungumzia shule na ya Blue Nile ni nzuri kwa kweli, na toka nilivyomleta mwanangu kila siku kunakuwa kuna mabadiliko. Amekuwa ameongoza sana kama mara tatu mara nne hivi, amekuwa akiongoza nafasi ya kwanza. Kikubwa tu tuzidi kuwaombea walimu, sisi wazazi tusimame kwenye nafasi zetu, sababu kwanza ni mzazi, pili ni mwalimu. Sasa kama mzazi ukisimama kwenye nafasi yako vizuri, hata mtoto wako ataenda vizuri. Pia namshukuru mwanangu pia kwa ushirikiano ambao amenionyesha, amekuwa amenitia moyo sana, anafanya vizuri kwenye masomo yake, pia anafanya vizuri kwenye hata nyumbani, sababu mara nyingi sisi wazazi tumekuwa tuna delay swala la kushindwa kuwafundisha homework wanapokuwa wanahitaji maswali. Ni vitu ambavyo vinawaangusha, kingine ni vitu ambavyo tutakuwa tunavyo makini sana kwa upande wa watoto wetu, sababu walimu wanapa kazi, wanahitaji support ya wazazi pia. Na sasa tunapokuwa tunakosa hiyo nafasi kuwasimamia watoto, mwisho wa siku ndio maana tunaona hata elimu zao zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo ni nafasi, nichukue nafasi hii kipekee niwaambie wazazi ni kwamba hii nafasi tuliyoipata ya sisi na dunia ya leo, tumekuwa vijana wengi tunapenda sana watoto wetu, tuwapende mpaka kwenye elimu, sababu dunia sasa hivi imegeuka sana, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo inapaswa watoto tuwashikie vizuri. Hata Biblia inasema kwenye Methali 4 ile mstari wa 13 anasema ishike elimu isiende zake. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kama mimi mzazi, kama mimi nilipata elimu kwa sehemu yangu, kama baba yangu alinishika vizuri. Kwa hiyo na mimi nina nafasi ya kumshika mwanangu azidi pale nilipofikia mimi na apitilize.
Kwa jina naitwa Mama Ryan au Rose Mashaka Ombe. Kwa malezi kwa ufupi wanajitahidi, hata pia katika taaluma pia wanajitahidi. Kwa kweli shule yao ni nzuri na nimeipenda, japo shule sio majengo, shule ni elimu. Kwa hiyo unaweza kuona majengo ni madogo, lakini tunaangalia elimu ikoje au taaluma ikoje, ndicho tunachokiangalia. Kwa maoni kwa wanawake wengine, sababu mwanamke mwingine au baba mwingine sio kama hana hela, kwa sababu hata mimi sio kama nina hela, hapana, ila najua umuhimu wa elimu, ndio maana nikajitahidi mpaka nikamleta mtoto wangu hapa. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu, walezi wenzangu, basi waangalie watoto wao hapo baadaye, yani wasiangalie sasa, waangalie baadaye, watafute shule iliyokuwa bora, hata hii Blue Nile tuna fight ni bado watoto zetu baadaye waishi vizuri. Kwa hiyo kama mtoto wako ameamua kukaa nyumbani, basi inatakiwa umwangalie kwa makini sana, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imekuwa sio nzuri. Mtoto kama huyu ukimwacha anaweza kupata mtu huko akamwambia bwana njoo, akampa 100, 200, akafanya vitendo ambavyo sivyo. Kwa mtoto wa kiume, kwa mtoto wa kike, yote tunatakiwa uangalizi. Kama mtoto wako hutaki aende kokote, basi unatakiwa mzazi uwe makini na mtoto wako.
Naitwa Frida Bushoke. Mwanangu kabla hajakuja mara hapa, maendeleo yake yalikuwa sio mazuri, lakini tangu amekuja Blue Nile naona anaendelea vizuri kitaaluma, nidhamu na kila kitu yuko vizuri. Blue Nile ni the best.
Nini wito wako kwa wazazi wanaokutazama?
Wito wangu kwa wazazi wanaonitazama, wawalete watoto wao Blue Nile, watayaona matokeo mazuri.
Hiki kipindi watoto wapumzike nyumbani, kwa maana mwaka wote wanakuwa wanasoma. Serikali inajua hiki kipindi watoto wapumzike nyumbani. Vile vile huko nyumbani walimu wazazi muangalie swala la malezi. Malezi kwa watoto wenu. Kama mnavyojua siku hizi dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Hivyo sasa wazazi wa kiume kwa kike, tukae na watoto wetu, tuwaangalie, tuwachunguze watoto wetu, tabia zao na mienendo yao.
Ni changamoto gani unazokutana nazo ukiwa mwalimu kwa wazazi hasa?
Aha. Changamoto nyingi sana tunazokutana nazo walimu, tunazokutana nazo sisi kama walimu. Unajua siku hizi wazazi, malezi tuliokulia sisi kama walimu pamoja na nyinyi mnavyoona, wazazi, watoto wa siku hizi tofauti na zamani. Yaani mzazi anapomlea mtoto nyumbani anataka akija shuleni alelewe vile vile. Sasa kama mwalimu tuna njia ambayo tunaendesha katika malezi ya watoto.
Hivyo basi na mzazi acheze nafasi yake kama mzazi na mwalimu aplay part yake kama mwalimu. Kwa na mwingiliano chanya kati ya mzazi na mwalimu. Changamoto nyingi sana tunakutana nazo, ila mojawapo ni kama hiyo hapo.
Nini wito wako kwa wazazi wanaokutazama, ukiacha tu wa Blue Nile, wazazi wote?
Mtoto anahitaji vitu kama sio viwili vitatu. Mtoto anahitaji malezi mazuri, malezi kiimani, kijamii na kiroho. Wazazi siku hizi wapo busy sana kutafuta hela. Maadili yanakuwa tofauti. Yale majukumu tujivike sisi kama wazazi, tusiachie watu wengine. Mimi naitwa Mwalimu Agrey Mzima.
Ni mwalimu wa taaluma.
Ni mwalimu wa taaluma hapa Blue Nile vile vile. Ni mwalimu wa taaluma hapa Blue Nile vile vile ni mwalimu wa masomo ya Civic and Moral, Social Study, English, Kiswahili. Karibuni sana.
Asante. Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni shule ya Blue Nile English Medium Pre and Primary School. Yuko mchungaji Chacha kutoka TAG Majohe, lakini ni mwangalizi katika.
Mimi naitwa David Chacha Mtiba, ni mchungaji wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kule Majohe Mji Mpya, na nimepata neema ya kukutana na wazazi na kuwepo kwenye hii shule. Nilichotamani nikiseme na watu wanisikie, watu wanawekeza kwa shule nzuri kama hizi, wanalipa gharama kubwa, lakini wameshindwa kuwekeza kwa Mungu. Yaani mtoto atazamishwe kwamba mjue Mungu. Anasema mlee mtoto kwa njia inayempasa, hata muacha hata atakapokuwa mzee. Na changamoto ambazo tuko nazo hapa mjini ni kwamba wazazi wamekuwa busy mno. Wanakuta kwa mfano hata hivyo wakirudi watoto anapeleka kwa mjomba, anapeleka kwa huyu, ili angalau awe na muda wa kufanya shughuli. Kwa hiyo watu hawakai na watoto wao wakajua changamoto walizonazo. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wawe na ukaribu na watoto, wakae nao kiurafiki, wawaulize changamoto wanazokutana nazo, marafiki zao ni akina nani, ili kusudi wajue hawa watoto wanaotembea na watoto wangu maisha yao yakoje. Waanzie hapo.
Mchungaji, unataka kusema kwamba mtoto akiwa vizuri akikutana na mtoto ambaye hana maadili mazuri anaweza kuharibikiwa?
Yes, nina uhakika huo kwamba vitu vikubwa viwili vinavyoathiri watoto ni marafiki na mazingira. Hivyo ndivyo vitu ambavyo mzazi anataka ajue mazingira ya mtoto wangu yakoje, anakosomea, anakoishi hapa nyumbani, na marafiki zake ni akina nani. Ndiyo adui wakubwa sana kwa watoto.
Mchungaji, tuko kwenye mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi wa 12. Dhamira na misemo kwamba ni miezi ambayo ya ajali nyingi. Wewe unazungumzaje swala hili?
Mimi niseme tu hayo ni mawazo na mitazamo ambayo huwezi ukazuia watu kusema, lakini wanasema lisemwalo lipo. Ni kweli, ujue tu katika ulimwengu ambao kila watu wana namna ambavyo wanafanya. Lakini mimi niseme tu kwamba kikubwa ambacho watu wanahitaji wajue kwamba anayetakiwa apewe nafasi katika maisha ya mtu ni Mungu. Lakini watu wametoa nafasi kubwa sana kwenye elimu, wametoa nafasi kwenye wamewekeza kwenye vitu vingi vya gharama, lakini kwa Mungu ambako hatuhitaji gharama kubwa ni kuamini, watu hawekezi. Kwa watu waamini Mungu, waanze na Mungu. Mfumo wa Mungu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, hayo mengine mtazidishiwa. Lakini watu wanatafuta kwanza vitu, Mungu anakuwa baadaye.
Ngoja utaje hapa hapa, ehe.
Figo yangu ya 15 52 83 37, David Chacha Mtiba. Mungu awabariki sana kwa kunipeleka hewani, na maneno haya yanawezekana sio hapa tu, yanaweza yakawa yana msaada hata kwa watu wengine wanaonisikiliza. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Sinda, ni mkurugenzi wa shule hii Blue Nile ambayo ni Nursery and Primary School. Shule hii nimeianzisha mwaka 2018. Nilipata usajili rasmi wa serikali. Elimu msingi, usajili wake ni elimu msingi 17/2/28. Na shule hii lengo lake nilikuwa na target vijana wa hapa, Watoto wetu ambao wanashindwa kwenda kwenye shule kubwa mbali, hapa waweze kupata shule ya karibu. Na mahafali hii ni mahafali ya 4 tangu tuanzishe shule hii. Lakini imekuwa shule nzuri, imefanya vizuri, inapokelewa, wazazi wanaipokea. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu. Kwa hivyo shule hii ufaulu wake ni kutokana na wazazi na walimu. Hasa hasa walimu wanafanya kazi nzuri tu. Walimu wanafanya kazi, ndio maana shule hii inaendelea kuwa nzuri. Tunaendelea kupata watoto, lakini pia tunawaasa sana wazazi waendelee kuleta watoto wao hapa. Blue Nile ni shule nzuri, ni shule inakubalika, inaaminika, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini ni shule ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Matokeo yake ni matokeo mazuri, na ni shule ambayo sasa hivi watu wanaiamini. Ukishakiamini kitu unakitegemea, ukishakitegemea unakisupport. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuna changamoto katika kuendesha shule hizi. Changamoto kubwa zaidi ni wazazi kutolipa ada. Mpaka sasa hivi tumefunga shule, wazazi bado wanadaiwa, wameenda na hela. Tuna matumaini wataleta au watakuja tukifungua, sababu wasipolipa uendeshaji wa shule, uendeshaji wake huwa ni mgumu bila kulipwa hela. Kwa hivyo tuna imani kwamba wazazi wetu wataendelea kutulipa mbeleni tunapofungua, na watalipa ili tuendelee kuhudumia au kuisaidia serikali. Kila siku nasema kwamba shule ni mdau. Sisi shule za private tuna watoto ambao serikali hawana. Kwa hivyo watoto tu shule zetu hatufundishi vitu vingine, tunafundisha mtaala wa serikali. Kwa hivyo ndio maana serikali wanatuamini, wanatupa usajili, tunalea watoto wetu wa Kitanzania, watoto wetu wanapata elimu, ndio kusudi kuu. Kwa hivyo pia tunapofunga, mimi nawatakia wazazi wetu, wazazi wa watoto wetu, sikukuu njema, Krismasi njema. Wapunguze matumizi ya anasa, matumizi ya starehe yasiyokuwa na faida. Watunze pesa kwamba mwakani watapeleka watoto wao shule. Sio shule inafunguliwa nakuja hela sina. Ni nini? Nilifanyia starehe. Sasa hapo itakuwa sio maendeleo. Maendeleo ni kuwajali watoto, maendeleo ni kusomesha. Na naendelea kuwaasa wazazi, watu wa Tanzania wasomeshe watoto wao. Watu wakisomesha watoto, nchi yetu tuna uwezo wa kucompete na nchi zingine. Tanzania ni mwanachama wa Afrika Mashariki. Tanzania ni mwanachama wa SADC. Katika kuwa katika makundi makubwa hayo, lazima tusomeshe watoto. Watoto wetu hawa waje wapate kazi kule. SADC tupate vijana wetu wa Kitanzania. Afrika Mashariki tupate AU, African Union. Vijana wetu wa Kitanzania wapate kazi huko. Kwa hivyo nawaasa sana watoto wa Tanzania tusomeshe watoto. Na wale ambao hawezi kuwasomesha katika shule za private, wapeleke shule za serikali. Sio mtoto anafukuzwa private, unakaa naye nyumbani, na huku kuna shule za serikali zinazofundisha watoto bure. Kwa hivyo watoto, mzazi afanye hima mtoto asome. Haijalishi atamsomesha wapi, lakini mtoto asome, asome serikalini, asome private. Lengo la serikali ni watu wake wao wasome.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni Blue Nile Nursery and Primary School iliyoko kata ya Buyuni, mtaa wa Nyeburu, ni hapa Dar es Salaam. Na uliyemsikia na kumwona hapo ni mkurugenzi wa shule hii ambaye si mwingine ni Mr. Sinda. Hadi wakati mwingine, mimi ni Winifrida Mnisi, kwa heri.